Wiki hii kwenye Maisha na Afya, idadi ya wanawake wanaougua ugonjwa wa fistula yaongezeka Mozambique. Benki inayokusanya maziwa ya mama inasaidia kutoa lishe kwa watoto wachanga, na kituo kipya nchini Ghana kinalenga kupanua utafiti wa saratani kujumuisha zaidi wa Afrika na watu wenye asili ya Kiafrika. Hayo yote yanakujia hivi punde. Naam, ni furaha iliyoje kuweza kujumuika nanyi tena kwa juma jingine nikiwaletea kipindi cha Maisha na Afya. Mimi ni Aida Isa. Leo taarifa yetu ya kwanza inaangazia ugonjwa wa fistula ambao kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO linaeleza kuwa wanawake takriban 50,000 hadi 100,000 duniani kote wanaathirika na fistula. Lakini leo tunatupia jicho huko nchini Msumbiji ambako wanawake wengi zaidi nchini humo wanagunduliwa na tatizo la fistula, na sekta ya afya ina hofu kuwa idadi waliogundulika na tatizo hili la kiafya huenda ikafikia hadi wanawake 4,000 kila mwaka kwenye taifa hilo. Mwandishi wetu Adina Swalehe wa VOA anaripoti kutoka Nampula, Msumbiji, na taarifa hiyo inasomwa hapa na Patrick Nduwimana.
Fistula ya uzazi inapasua njia ya sita ya mwanamke ambapo inatokana na pale mama anapokuwa na uchungu wa muda mrefu na kupata matatizo wakati wa kujifungua na kukosa kupatiwa msaada na wataalamu wa afya. Katika jimbo la Nampula nchini Msumbiji, wanawake wenye hali hii ya kiafya hivi karibuni walipatiwa huduma ya kurekebisha hali hiyo katika hospitali kuu ya Nampula kama sehemu ya kampeni iliyofanywa na taasisi ya Focus Fistula na sekta ya afya.
Siwezi kuuzuia mkojo, kibofu changu kinauma. Nilifika hapa hospitali kuu na nina imani kuwa nitaweza kupona. Nilimwomba Mungu anitangulie katika shida hii.
Nilikuwa mjamzito na wakati wa kujifungua nilifika hapa. Nilikuja hapa hospitali na kufanyiwa upasuaji, lakini nilimpoteza mtoto wangu. Hivi sasa nimeachwa na maumivu ya kibofu cha mkojo na siwezi kuuzuia mkojo wangu.
Daktari mtaalamu wa mikojo Igor Vaz, ambaye anajishughulisha na matatizo ya fistula na mwanzilishi wa Focus Fistula, anaona kesi zikiongezeka nchini Msumbiji ambazo zinahusishwa zaidi na uelewa mdogo kuhusu ugonjwa huo na hivyo kuwafanya wanawake wengi zaidi kutafuta msaada wa matibabu.
Fístulas que levam a uma desgraça completa.
Fistula zinapelekea madhara makubwa sana katika jamii, katikati ya mazingira ya kifamilia, lakini inaweza kutibiwa. Kesi nyingi zinatibika na wanawake wanaweza kurejea kwenye maisha yao ya kawaida. Ningependa kuwaomba watu kutopoteza fursa ya kupatiwa matibabu. Tumekuwa tukifanya upasuaji wa fistula kwa miaka mingi na hivi leo huenda tukasuluhisha baadhi ya kesi katika jimbo hili. Takwimu za karibuni ambazo bado zinaendelea kukusanywa na sio rasmi zinaonyesha kwamba kuna kesi nyingi zaidi ya 2,000 ambazo zimeandikishwa kwa mwaka. Tunahofia kuwa idadi inaweza kufikia hata kesi 4,000.
Takwimu rasmi kutoka sekta ya afya nchini Msumbiji zinaelezea kuwa majimbo ya Nampula na Niassa ndiyo yenye idadi ya juu ya kesi za fistula. Mbali na maumivu makali sana na kiwewe kilichosababishwa na kujifungua, wanawake hao kwa kawaida huwapoteza watoto wao wakati wa kujifungua, na pia mara nyingi wanaishia kubaguliwa na wazazi wao na katika jamii zao.
Baada ya kusikia ripoti hiyo juu ya fistula, nampisha Daktari Yelwa Usman ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uzazi katika hospitali ya Maitama mjini Abuja, Nigeria, naye anatueleza zaidi kuhusu ugonjwa wa fistula na nini kinafanywa kushughulikia tatizo hilo.
But there are different types of fistulas.
Kuna aina tofauti za fistula na sehemu zilipo kwenye mwili.
They have depending on the location.
Unaweza kuwa na fistula kwenye njia ya haja kubwa.
You can have anal fistulas.
Hii ina maana ni sehemu hiyo ya wazi na ngozi inayozunguka sehemu hiyo.
That means an opening or a passage connection between the anal canal and the skin around the opening of the anus.
Unaweza kuwa na fistula inayojulikana kama viscouterine ambayo ni kati ya kibofu na uterus.
You can have what we call the
Pia kuna fistula inayoitwa viscovaginal ambayo iko katika kibofu na sehemu ya haja ndogo, na pia unaweza kuwa na fistula ya rectovaginal ambayo ni kati ya haja kubwa na ndogo.
uterine fistula. That means an abnormal connection between the urinary tract and uterus. You can also have vaginal fistula, an abnormal opening between the
Unaweza pia kuwa na fistula au uwazi usio wa kawaida ndani ya sehemu za mwili kama vile kati ya utumbo na ngozi.
Barani Afrika tuna fistula ambayo mara nyingi hutokea wakati wa kujifungua. Inaweza kusababishwa pengine na ubakaji. Fistula ya uzazi, fistula hiyo inaweza kutokea au huwa inatokea kwa watu walio katika umri wa kushika mimba, kwa sababu mara nyingi wanakuwa na uchungu wa muda mrefu sana, na hiyo kukatokea matatizo, na huwa ikitokea hiyo matatizo hayapatiwi ufumbuzi wa haraka wa kiafya. Kuna matibabu ambayo si ya upasuaji na pia kuna matibabu mengine makubwa. Lazima ufuatilie baada ya kufanyiwa matibabu, kwa sababu wale ambao walikuwa na fistula mara nyingi wanaachwa na waume zao, wanajikuta wakinyanyapaliwa katika jamii zao na familia zao, na hivyo kuweza kusababisha msongo wa mawazo. Hapo inakuwa zaidi hata kupata ajira, na hivyo matokeo yake ni kutumbukia katika umaskini. Sote tuna jukumu la kujihusisha. Lazima tuongeze ufahamu wa hili lina maana gani, na kweli linaweza kuzuilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mujibu wa ripoti za WHO, kesi mpya 50,000 mpaka 100,000 zinaripotiwa kila mwaka, na jambo la kutia uchungu zaidi kwangu mimi ni kwamba Nigeria ina asilimia kubwa ya kesi za fistula ya uzazi. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba hivi sasa baadhi huenda wataishi na hali hii daima, huenda hata wakafariki kabla ya kupata huduma kutokana na matatizo ya ukosefu wa fursa, gharama na uhaba wa wafanyikazi wa afya kutoa huduma hizo na kadhalika. Mwaka 2016, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa alisema kuna haja kwa dunia kusaidia kutokomeza fistula. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba ifikapo mwaka 2030 fistula itakuwa imetokomezwa.
Baada ya kupata maelezo hayo mazuri kutoka kwa mtaalam kuhusu fistula, sasa tunaelekea huko Msumbiji ambako hospitali kuu ya mjini Maputo imeanzisha benki ya maziwa ya mama. Naam, maziwa ya mama. Kama tunavyofahamu, maziwa ya mama ni chanzo kikubwa cha lishe bora kwa watoto. Hata hivyo, sio kila mama mzazi anaweza kutengeneza maziwa yake mwenyewe. Ili kuhakikisha watoto wachanga wote na hususan wale wanaozaliwa mapema, yani premature, ambao mama zao wanapata ugumu kuwanyonyesha, wanapata fursa ya kupatiwa maziwa. Maternal Milk Bank katika hospitali kuu ya Maputo ni kituo pekee nchini humo kwa sasa kinachotoa huduma hiyo. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Hiki ni kituo halisi ambako wanajitolea, kwani kina mama wanaonyonyesha hufika hapa kuchangia maziwa yao ili iwe lishe kwa watoto wachanga. Hapa kwenye hospitali kuu ya Maputo ni kituo pekee cha benki ya maziwa nchini Msumbiji. Kilianzishwa kukidhi mahitaji yanayoongezeka maziwa ya mama kwa ajili ya watoto wachanga waliozaliwa mapema. Maziwa yanayokusanywa hapa hutolewa kwa kina mama ambao hawawezi kuzalisha maziwa yao wenyewe au wanaoshindwa kunyonyesha. Yolanda Langa amekuwa akichangia maziwa kwa zaidi ya mwezi mmoja licha ya shughuli nyingi alizonazo, lakini daima anajaribu kupata muda wa kuja kusaidia kuchangia maziwa.
Sei a importância que o leite tem para o recém-nascido e é uma coisa que só nós mães é que podemos dar.
Najua jinsi maziwa ya mama yalivyo muhimu kwa mtoto mchanga. Ni kitu ambacho sisi tu kina mama tunaweza kutoa, na hivyo naona kuna haja kubwa ya kuja na kuchangia maziwa kwa watoto wanaohitaji, hususan pengine mama zao huenda wamefariki au hawana maziwa ya kutosha.
Daí que vi a necessidade de doar leite para as crianças que precisam, possivelmente porque as mães perderam a vida ou têm insuficiência de produção de leite.
Yolanda anasema anafarijika na anapenda kuweza kuwasaidia watoto wengine mbali na aliowazaa mwenyewe, na anawasihi kina mama wengine nao wajitokeze kusaidia kuchangia maziwa.
Que doem, não necessariamente leite aos seus filhos, porque é algo que nós produzimos constantemente e muitas mães até acabam tendo a perda do leite.
Natumai waje hapa na kuchangia maziwa kwa sababu ni kitu ambacho tunacho, na kuna kina mama wengi ambao hupoteza maziwa yao. Hakika maziwa ni kitu chenye thamani na kinaweza kuokoa maisha ya mtoto.
O leite sai então na via pública, molha a blusa, molha as camisolas, enquanto é bem precioso que estaria a ir.
Kwa hivyo tuchangie, na kadri tunavyochangia ndiyo zaidi tunavyozalisha maziwa.
Wahudumu kwenye kituo cha Maternal Milk Bank wanasema kuna masharti fulani ambayo lazima yatimizwe kabla mama kuanza kuchangia maziwa.
Primeiro tem que ser alguém que esteja a amamentar.
Kwanza, mama anayechangia maziwa lazima awe ananyonyesha, lazima apimwe HIV, hepatitis B na syphilis na majibu yawe mazuri. Upimaji wa vitu hivyo vitatu lazima ufanyike kabla ya mama kuchangiwa maziwa yake.
Madalena Balante kutoka kituo cha Maternal Milk Bank anaelezea utaratibu unavyokuwa.
Pale maziwa yanapowasili kutoka kwa wafadhili, tunayaleta kwenye chumba hiki ambapo yanashughulikiwa kiafya. Utaratibu ya kushughulikia maziwa inasaidia kuondoa bakteria na kuyapasha moto maziwa hadi digrii 62.5 Celsius kwa muda wa dakika 45, kisha tunayapima kama yako sawa kutumika.
Wafanyakazi hapo wanasema wakati wa mlipuko wa COVID-19 michango ya maziwa ilipungua kwa sababu watu walihofia kwenda hospitali na hivyo walianzisha huduma ya kwenda kukusanya maziwa.
No lugar das doadoras virem até aqui ao Banco de Leite para doarem o leite, então nós vamos à casa então elas tiram o leite, conservam e nós vamos lá buscar.
Badala ya wafadhili kuja hapa kuchangia maziwa, sisi tunakwenda majumbani mwao, tunaandaa mpangilio kutokana na upatikanaji wao na tunakwenda na kukusanya maziwa yao.
Mkurugenzi huyo wa Matano Milk Bank anasema kwa kawaida wanakusanya takriban lita 25 za maziwa ya mama kila mwezi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa VOA mjini Washington DC. Maabara mpya imeanzishwa nchini Ghana kwa ajili ya utafiti wa kina kuhusu maambukizi ya saratani kati ya Waafrika na Wamarekani wenye asili ya Kiafrika. Lengo la utafiti huu ni kupata matibabu yanayofaa dhidi ya saratani. Shirika la Afya Duniani limeripoti kwamba 70% ya vifo vinavyotokana na saratani vinatokea katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Hebu sasa tuangalie yanayoendelea kwenye maabara hiyo na Kenneth Bwire anatusomea ripoti kamili.
Imachi Biotech ni mradi ulio kwenye awamu ya mwanzo ya utafiti mjini Accra, Ghana, ambao Akakpo, ambaye ni mtaalamu wa wagonjwa katika kituo hicho, anadhani kwamba unaweza kuchangia pakubwa katika ufanisi wa utafiti kuhusu saratani barani Afrika.
Even though breast cancer has been studied extensively throughout the world, the truth is that most of the cases are not Africans.
Japo saratani ya matiti imefanyiwa utafiti wa kina kote duniani, ukweli ni kwamba kesi nyingi haziwahusu wa Afrika.
If you look at every study across the world, there are very few of them who are Africans.
Ukitazama kwa makini kuhusu kila utafiti ambao umefanyika kote duniani, idadi ndogo sana ya Waafrika wanaugua saratani ya matiti.
So what this does is that you come to the African population and study it, and that has effects on African Americans and any other group that has basis in Africa.
Hii inafanya Waafrika kutumika sana katika utafiti na inaathiri Waafrika na Wamarekani wenye asili ya Kiafrika na makundi mengine ya watu wenye uhusiano na Afrika.
That's why this is so important. Without it, you don't have enough to relate to African breast cancer.
Ndiyo maana hili swala ni muhimu. Bila kuwepo, basi huna taarifa za kutosha kuwahusisha Waafrika na saratani ya matiti.
Most of it is actually in the white population and not in an African population.
Kwa kweli wazungu wengi ndio wanaugua saratani ya matiti kuliko Waafrika.
Ni vigumu kupata taarifa za uhakika kuhusu maambukizi ya saratani Afrika, lakini utafiti wa Wizara ya Afya Marekani unaonyesha kwamba karibu 2% ya utafiti kuhusu maumbile ya binadamu unafanyiwa wa Afrika.
Sababu ambayo Yemaachi inatafuta ni kwamba hakuna mtu anaangazia ugonjwa wa saratani Afrika. Utafiti wetu wote au kiasi kikubwa cha utafiti unaofanywa unahusu magonjwa ya kuambukiza, licha ya kwamba tuna mzigo mkubwa duniani na unaoendelea kuongezeka wa ugonjwa wa saratani, na tuna kiasi kikubwa cha vifo kutokana na saratani kote duniani. Kwa hivyo, japo ukimwi na malaria ni shida, saratani ni shida kubwa inayoendelea kuongezeka kwa kasi kuliko shida nyingine yoyote. Nahisi kwamba kwa kampuni mpya inayoanza tunahitaji kuangazia sana suala ambalo ni muhimu sana na ambalo halijafanyiwa sana utafiti.
Waanzilishi wa kampuni ya Imachi nchini Ghana wameanzisha maabara yenye uwezo wa kufanya uchunguzi wa chembe za mwili, na wataalamu wanaweza kupata taarifa wanazosema kwamba zitasaidia kutengeneza dawa ya kutibu saratani Afrika na kote ulimwenguni.
Matibabu ya saratani hayapatikani katika kliniki kila mara. Matibabu ya saratani yatapatikana kwenye maabara. Kiasi kikubwa cha matibabu kilianzia kwenye maabara, na iwapo tunataka kupata tiba, tunahitaji kutafuta tiba kwa Waafrika. Tunastahili kuanzia Afrika.
Kampuni hiyo imetengeneza vifaa vya kujipima kujua iwapo umeambukizwa virusi vya HPV. Utafiti unaonyesha kwamba maambukizi yanaweza kuongeza hatari ya kuambukizwa saratani ya ini na saratani ya shingo ya kizazi. Jumuiya ya wataalamu wa saratani nchini Marekani inakadiria kwamba robo tatu ya vifo kutokana na maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi inatokea Afrika. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Na kwa taarifa hizo hatuna budi kutia kikomo hii leo, nikiwashukuru sana kwa kuungana nasi kwenye Maisha na Afya. Usikose kufuatilia kipindi hiki kwenye mitandao yetu mbalimbali ya VOA Swahili, YouTube, Facebook, Instagram na vile vile kwenye mtandao wa voaswahili.com.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukufikishia kipindi hiki pale ulipo, kumbuka usipoziba ufa utajenga ukuta. Basi chukua fursa ya kutathmini afya yako ili uhakikishe unakuwa na afya njema. Mimi ni Aida Isa kutoka Washington nikiwaambia bye bye.